Kwa niaba ya mkuu wa wilaya ya Mkuranga Mheshimiwa Clement Muya amewataka vijana wa kata ya Dondo pamoja na wilaya ya Mkuranga kutumia fursa ya mikopo iliyotolewa na halmashauri katika kuendeleza zao la korosho ambalo litawainua kiuchumi kuliko kukimbilia mijini.
Sasa niseme vijana bado hawajaiona fursa hii ya zao hili la korosho ambalo lingeweza kuwainua sana kiuchumi. Na fursa ya vijana iliyopo ni kwamba bado halmashauri yetu inatoa mikopo ya fedha kwa ajili ya makundi ya vijana, wanawake pamoja na walemavu. Na taasisi kama hizi za kina Mwado, manake itakuwa ni wepesi zaidi katika kuwaunganisha na hatimaye tukaweza kuboresha zao la korosho, tukainua uchumi wetu. Tunaweza tukajiona sisi ni maskini, lakini kumbe sio maskini, tuna utajiri. Watu wengine wakija wakitoka nchi nyingine, wakija wanafika kama hapa, watasema hawa watu ni matajiri. Kwa hiyo ni kutumia hizi fursa ili tuweze kujikwamua.
Pia amewapongeza shirika la Mwado kwa msaada wa mashine za upuliziaji wa viuatilifu wa zao la korosho na kuwataka wazidi kuhamasisha vijana kulima na kuendeleza zao hilo.
Mimi nichukue fursa hii kuwapongeza sana Mwado. Mwado. Hatua hii ambayo mnakwenda nayo sasa hivi, kwa kweli najua mtaendelea kwenda juu zaidi, na hakika taifa litaendelea kuwatambua kwamba mna mchango mkubwa katika kuendeleza shughuli za kiuchumi kwenye nchi hii na hususan katika wilaya yetu ya Mkuranga. Embu endeleeni kuhamasisha wakulima ili waweze kuliendeleza zao hili. Lakini msisitizo kubwa, endeleeni kuhamasisha vijana kupitia taasisi yenu ya Mwado. Endeleeni kuhamasisha vijana kwa sababu ndio wenye nguvu. Tukiacha tu hawa wazee, wazee hawa wameishiwa nguvu sasa hivi. Tuwahamasishe vijana. Vijana warejee humu, wasibaki tu kuzurura zurura, wanamaliza shule wanazurura. Waje waendeleze zao hili la korosho.
Naye afisa zao la korosho wilaya ya Mkuranga ndugu Ezekia Limo amesema kwa msaada huu utawezesha kupunguza changamoto za uzalishaji wa zao la korosho.
Kama ambavyo mnaojua, pembejeo zimegawiwa za maji au tumeanza kugawa pembejeo za maji, lakini mabomba ni machache sana katika wilaya yetu. Sasa tunapokutana na wadau kama hawa wakaanza mpango kama huu, kama ndio hatua ya kwanza, ina maana wanatutia moyo katika zao letu la korosho. Tunaamini kabisa kwamba kwa maeneo ambayo wanazungukia haya mabomba yatasaidia kwa kiasi kikubwa sana, atakuwa anazunguka na kwa kupokezana, tunaamini kabisa zile pembejeo za au viuatilifu vya maji ambavyo tunagawiwa wakulima vitakuwa na matumizi sahihi, vitagawiwa kwa wakulima na vitapuliziwa kwa wakati sahihi kabisa. Kwa hiyo niseme tunawapongeza Mwado kwa hatua hii, na sisi kama halmashauri pia tuna utaratibu wa tuna mpango wa kununua mabomba pia ya kusapoti yale ambayo serikali kupitia bodi ya korosho kwa msimu huu yataingizwa katika mgao wetu wa kawaida. Wilaya tumepata mgao wa mabomba 62 ambayo hadi sasa hivi hajafika, lakini tunaona wenzetu sasa angalau wameshanunua na yako tayari field kwa ajili ya kuanza kazi. Katika msimu huu tumepata pembejeo au mgao wa pembejeo kiasi cha kama tani 450, lakini zinakuja kwa awamu awamu. Ombe tu kwamba wakulima tuendelee kupalilia mashamba yetu, na ni wasii pia wakati wa mauzo ya korosho tujaribu kuweka akiba kidogo, ili angalau mwanzo mwanzo huu tuwe na kianzio cha pembejeo, kwa sababu tukitegemea zile pembejeo ambazo zinakuja za serikali zinakuwa na mchakato mrefu kidogo kutokana na taratibu za uzabuni, zingine zinachelewa. Kuna masuala ya usafirishaji wa meli, kwa hiyo unakuta wakati mwingine zinachelewa kidogo. Kwa hiyo tukisubiri zile, unakuta mikorosho imeshakwama kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tuwe na utaratibu wa kuweka akiba kidogo, ili angalau ile mpulizo wa kwanza tuwe tayari tuna pembejeo tumeziweka akiba, tunapulizia ili kwa ajili ya kufanikisha maendeleo ya zao letu la korosho.
Akiwa katika mkutano huo, ndugu Nuhu Chekindo akimwakilisha mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mkuranga amewashukuru Mwado kwa jitihada zao kwa kuendeleza zao la korosho kwa kutoa msaada wa mashine hizo za upuliziaji.
Mimi niwashukuru sana Kwa kitendo hiki ambacho tumekifanya leo hapa, na pia niwashukuru wenzetu wa Mwado kwa jitihada hizi kubwa ambazo wameanza nazo, kwa sababu kama tunavyofahamu masuala ya pembejeo, masuala ya viuatilifu kwa maana ya mabomba na madawa ni changamoto kubwa. Wakulima sasa hivi wanauelewa mkubwa juu ya pembejeo. Kwa hiyo pembejeo ni changamoto kubwa. Kwa hiyo tunashukuru wenzetu wanaotupa sapoti hii ya mabomba haya ya kupulizia.
Pia amewataka maopereta kutunza ili kupunguza changamoto za upungufu wa mabomba hayo na kuwataka wahusika wa uendeshaji wa ununuzi wa zao la korosho lianze mapema ili kupunguza utoroshaji wa zao la korosho.
La pili ni waombe wapuliziaji, haya mabomba tuyatunze, sababu mabomba haya ni mabomba ya thamani, ni mabomba yanaharibika. Kwa hiyo tuyatunze ili tuweze kufikia lengo la kupunguza tatizo la mabomba. Lingine, halmashauri tumejipanga vizuri, tumewaomba wenzetu msimu uanze mapema ili utoroshaji wa korosho iwe angalau ni suluhisho kwenye halmashauri yetu, kwa sababu tunafahamu kwamba utoaji wa pembejeo mara nyingi unategemeana na makusanyo ya korosho. Sasa tusipouza korosho kwenye amkosi zetu tukapeleka sehemu nyingine, basi tunawapelekea wenzetu zile pembejeo kwa msimu ujao. Tuuze korosho kwenye amkosi zetu hapa ili tuweze kuongeza pembejeo za msimu ujao.
Akisoma risala kwa mgeni rasmi, katibu mtendaji wa Mwado amesema madhumuni makuu ya Mwado ni kutatua changamoto za wakulima hususani zao la korosho, kushirikiana na serikali mkoa wa Pwani.
Mwado ni asasi ya kiraia lenye lengo la kuhudumia jamii ikiwa ni pamoja na masuala ya kiuchumi hususani kwenye kilimo. Hivyo Mwado baada ya kuona zao la korosho mkoa wa Pwani limeanza kupoteza umaarufu wake na kutokana na changamoto mbalimbali, basi Mwado ikaamua ishirikiane kwa karibu kabisa na serikali ili kutambua changamoto zilizopo na kujaribu kubuni njia za namna ya kupunguza changamoto hizo. Mpango wa kazi wa kufufua zao la korosho. Katika kutekeleza azma hiyo, Mwado ilijiandalia mpango kazi ikiwemo kukutana na viongozi wa ngazi mbalimbali kuanzia ngazi ya mkoa, wilaya, kata na vijiji kwa lengo la kujitambulisha, lakini pia kueleza dhamira na pia kupata baraka za kuanza kufanya kazi wanayoikusudia.
Ni mwenyekiti wa Mwado. Kwa nini tumefikiria kutoa hizi mashine za kupulizia? Najua kama mashirika sio kiserikali, kazi yetu ni kuangalia serikali imefikia wapi, wapi pameshindwa, kwa sababu unajua awamu ya sita imeweka kipaumbele kweli na kuhakikisha kwamba kilimo kinakuwa mbele. Sasa na kwa kuwa kwamba serikali bado imetoa vipembejeo bure, lakini bado kuna changamoto mbili tatu, hususan kuhusu mabomba ya kupulizia hizi dawa za maji. Tukafikiria kwamba uchache tuliokuwa nao tutafute hizi, halafu tuwape mafunzo hawa wapuliziaji kuhakikisha kwamba wanajaribu kukaa na kuwasaidia wakulima wa eneo hili ya kata ya Dondo na kata ya Kisiju. Na huu ni mwanzo. Kama tutakuwa na uwezo zaidi tunaweza tukafanya hivyo, ama wadau wakitusikia wakiona kwamba kuna haja kutuunga mkono pia Mwado, ili kuweza kupata mabomba mengi zaidi kuhakikisha kwamba kilimo cha korosho mkoa wa Pwani hususan wilaya ya Mkuranga kinafika kama zamani, kuhakikisha kwamba zinakuwa nyingi na kuhakikisha kwamba tuna viwango vile vinavuka vile vya mwaka jana vinakuwa nyingi zaidi kuliko mwaka jana.
Tunashukuru sana ili shirika la Mwado ambao sio la kiserikali kwa hizi mashine ambazo wamezitoa, na kwa kweli hizi mashine katika upulizaji wa mikorosho itaenda kuongeza uzalishaji, utakuwa mkubwa sana, kwa sababu wananchi wengi wa kata hii ya Dondo wana mikorosho mingi, lakini hizi mashine zilikuwa na uhaba mkubwa. Kwa kitendo cha hili shirika la Mwado kuja na hizi mashine na kuweza kuzikabidhi kwa wataalamu wa kuweza kupulizia, manake wakulima wetu katika msimu huu wa korosho watavuna korosho kwa wingi sana, kwa sababu wanaenda kupulizia katika sehemu kubwa sana ile mikorosho yao, manake uzalishaji utakuwa ni mkubwa sana. Sema kweli tunawashukuru sana hili shirika la Mwado Kwa kutuweza kutuletea hizi mashine za kupulizia mikorosho.
Leo tunashukuru kwa pata hawa wadau wa Mwado wamekuja kukabidhi mabomba 6 kwa wakulima wa korosho. Kwa mabomba haya yanakwenda kuleta matokeo chanya kwa wakulima wetu, sababu yatawasaidia katika upuliziaji wa korosho zao. Kwa kupitia katika kupulizia korosho zao zitakwenda kuleta matokeo chanya katika uzalishaji, hivyo watazalisha, tuna imani watapata korosho nyingi, ambapo hizo korosho watakapokwenda kuuza zitawasaidia katika maendeleo ya familia, maendeleo ya kijiji, kata na hatimaye maendeleo ya taifa.
Leo tulikuwa na zoezi la wenzetu wa Mwado kugawa mashine za kupulizia mikorosho. Nafikiri ni kilio cha siku nyingi kwa wakulima. Wakulima wamekuwa wakilalamika, mara nyingine wamekuwa wakipata pembejeo kwa maana ya salfa ya unga na viuatilifu vingine vya maji, lakini wamekuwa wakishindwa kuvitumia kwa maana walikuwa na changamoto ya kupata mashine. Kwa hiyo walikuwa wakilia na kilio chao kilifika kwa wenzetu wa Mwado. Waliahidi kwenye uhamasishaji wao wa palizi kwa siku zilizopita kwamba watapigania angalau wapate mashine kwa ajili ya kuwasapoti wakulima. Kwa hiyo kwa ujio wao wa leo kukabidhi hizi mashine, nafikiri angalau wameanzisha safari ya wakulima ile ambayo walikuwa wanalia kila siku, kwa maana tunaamini wakulima kuanzia leo watakuwa wamepunguza baadhi ya changamoto zao, watakuwa wamepata wepesi wa kupulizia viuatilifu, na ukizingatia tumetoka kugawa viuatilifu kama wiki tatu nyuma zilizopita, na tunataraji kuendelea kuvigawa hivi viuatilifu kadri tunavyokuwa tunavipata. Kwa hiyo kwa kupokea mashine hizi zitakuwa zimesaidia kwa kiwango kikubwa wakulima kuweza kupulizia kwenye vijiji vyao pasipo kuhangaika. Nafikiri wametusaidia sana wenzetu wa Mwado.